Up with this one.
Kwa sasa tumeona kuna tendency imeanza kuwa pia kuhusisha wasanii wakubwa wa muziki kwa nchini Marekani kuyabadili majina yao kwenye majina halisi ya kuzaliwa. Unaona msanii anatoa jina fulani anaongeza jina lake mwenyewe. Tuliona kwa Sean Combs ama Diddy ambaye kwa jina la kuzaliwa kabisa ni la kwenye cheti chake alikuwa akijulikana kama Sean John Combs, and then akaitoa John katikati akawa ni Sean Love Combs, na akatangaza rasmi ya kwamba kwa sasa jina lake ni Love na watu mwite Love, lakini hakuishia hapo, akaenda mpaka mahakamani na kubadili jina hilo ikawa ni legal ya kwamba kwa sasa anaitwa Sean Love Combs. Na hakuishia hapo, pia tulimwona rapper Kanye West kubadili jina lake kutoka kuitwa Kanye Omari West mpaka kujiita Ye Legally. Sasa The Weeknd pia yupo hapa. Msanii huyu naye yupo kwenye mpango wa kubadili jina lake, lakini hii itakuwa ni stage name, yani kutoka kwenye jina la The Weeknd, jina ambalo tumeweza kumfahamu kupitia muziki wake, na sasa anataka aitwe Abel. Abel hii ni jina lake kabisa la kuzaliwa, anaitwa Abel Makkonen Tesfaye, lakini anataka kwa sasa kulitumia kama jina lake la usanii, yani kutoka kuitwa The Weeknd anataka aitwe Abel. Alitweet hivi: nahitaji kwa sasa kuwa kama Ye, yani badili jina langu kabisa kisheria kuitwa Abel, hakuna jina la mwisho kama ilivyokuwa Madonna ama Cha au Prince. So huu ndo mpango ambao kwa sasa upo kichwani kwa The Weeknd kujiita Abel na sio tena The Weeknd. Vipi, itakuwa ni rahisi kwako kuweza kulicatch jina hili la Abel na sio tena The Weeknd? Hii hapa ni SNS Manager Man.